Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kanisa. Nimesimama mbele yenu kwa ajili ya kumshuhudia Mungu aliyonitendea kwenye maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa mwezi wa 5, kaka yangu kaja hapo chumbani na mtoto wake akiwa anaumwa. Haleluya. Nikamwambia kama kumshauri, sasa kaka, mtoto huyu anaumwa, heri tumpeleke tu akaombewe. Akakataa, akasema bado sijaamua na familia yangu bado sijakaa nao vizuri. Nikamwambia haya bana, tukaongozana sasa kwenda hospitalini. Tulienda tukalazwa siku 10 tumo humo. Tena tulipofika, halafu daktari mwenyewe akampima mgonjwa akasema 500,000. Mimi nikamwambia 500,000 kaka, zote hizi si mtoto tu akashikwe mkono tu akampe maisha Bwana Yesu atapona. Sasa hivi ni kuibiwa tu mihela yote hiyo. Kaka yangu hanaelewi hata, akawa wala hanijali. Akarudi nyumbani kuuza ng'ombe wa kulima, kaniachia mtoto. Nikakaa naye, karudi na hela yake. Akaja akaniambia, dada, twende tukamshauri dokta atupunguzie hela. Mimi nikamwambia atakubali? Kasema atakubali tu. Tukaongoza na dokta tukamwambia tupunguzie hela, kabla ya kutoa 500,000 toe 400,000. Daktari akakataa, kasema mimi kwa kuwapunguzia nitawapunguzia 20,000, toeni 480,000. Akatoa kaka yangu. Tukakaa tukakaa, mtoto akaendelea na matibabu, sindano mara maji aongezewe sindano, vidonge, lundo la mavidonge. Kustukia tukaagwa sasa, wakaenda nyumbani. Tukakaa tukakaa, mimi nikazani ameshapona. Mwezi wa 6 tarehe 6 tukawasiliana nao, akasema bado anakohoa, maana kalikuwa na ugonjwa wa kukohoa, kanakohoa tu mpaka kanazimia. Nikamwambia mbona umenyamaza kimya? Mimi nikazani ameshapona. Akasema hamna bado. Akarudi tena siku ya hapa kongamano, ilikuwa nimebakiza siku 2 tuanze kongamano, ilikuwa Ijumaa tarehe sijui nimesahau. Nikamwambia kaka, tutatembea mno. Kwanza mimi Mungu huko ameshanitoa, familia wangu tuko wazima kabisa kwangu hapa, kila siku tuna amani, tunaenda kanisani tunarudi, hakuna magonjwa ya kutubabaisha. Sasa nawe nafadhali huyu mtoto tumpeleka akaombewe ili tupumzike na kutembea, mwisho utanilaumu. Akakubali kaka yangu. Ndo tukaja hapa siku ya mwanzo ya kongamano, akawekewa mkono huyu kijana, ina kikohozi kapona, mpaka leo yuko mzima huyu mtoto. Namshukuru sana Mungu. Shuhuda nyingine namshukuru Mungu, tulikuwa hapa mtu wa Mungu akiwa anaongelea mambo ya siku hiyo, tulikuwa anaongea mambo ya kizuizi. Mimi siku hiyo nilibarikiwa wapendwa. Tuliomba, tuliomba, tuliomba maombi haya ya kizuizi. Muda wa kumaliza kuomba niende nyumbani, mkono wangu wa kulia ukiwa unauma hapa, unauma. Mimi hata kubabaika hata kuogopa hamna, nikasema ndo kufunguliwa kwangu. Mkono ukaendelea kuuma tu, mkono wa kulia. Hata kushika kitu kizito nikiwa nashindwa. Lakini sasa hivi umepona, nikaamini ndo kufunguliwa kwangu. Haleluya. Mbarikiwe sana wapendwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Namshukuru Mungu kwa kunipona.